Mimi Kevin Onyango Odhiambo, jina ya kitambo.
Ulisikia wapi?
Sasa mimi naitwa Yakub Maalim Mweli. Mimi nipinge Sakaja? Mimi ni watu wanaandika kitu shehe, watu wanaanza kuvuta vitu mbaya huyo.
A few moments later.
Na kuwa gavana wa Nairobi.
Governor
Wa Nairobi.
2027.
Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mimi nasimama gavana wa Nairobi. Saa 12 asubuhi nitakuwa nimemaliza hiyo shughuli, nimetandika wakina Babu Owino, nimetandika Sakaja, Bahati ni kitu unahesabu, ni kitu
Bahati pia amesema pia.
watu wa Nairobi.
Next governor.
I'm the next governor 2027 leader Nairobi.
Next governor. Na mimi ni next majority leader Nairobi.
Bwana Governor Sakaja, tafuta president, kaa naye karibu naye, umshikilie, umweke akupe kazi ya waziri. Be loyal to the president because yeye ndo atakusaidia 2027. Hiyo kiti naichukua saa 12 asubuhi kabla mlango wa kanisa hazijafunguka. Kwanza nyinyi wote mnajua mimi nagombea kiti cha ugavana Nairobi 2027.
Ya pili,
Wewe ni mtu mwenye wewe ni Shiko.
swali tu, swali tu.
Shiko. Shiko. Kuwa mtoto mwenye umenyooka, wewe ni mtoto wa kike, acha kudanganya kwenye mikrofoni.
Ukiwa hapo
Mimi
sio wewe.
wote tunatembea tu miaka zote tumekuwa
Apewe ushahidi.
Maokoto
gavana ni mjamo. Gavana ni mjamo.
Ngumi ni mbwegze.
Mimi ni mwepse.
Gavana ni Mjamo, ngumi ni mbwegze, timu ni Jamo, Nairobi United.
Mwepse. Yes.
Swali.
Usiniulize she.
Niko na swali kwa niaba ya watazamaji, kwa niaba ya watazamaji hawa wote.
Kwa heshima, wewe ni mtoto wa kike. Yes, watazamaji wa gani? Wapi niliongea?
Swali ni pia uko na mpango wa kuwania ugavana 2027 Nairobi.
Wapi? Kama Sakaja akiwa wapi? Sakaja akiwa wapi? Wewe kichwa chako mbaya nini wewe? Mbona?
Good people, welcome. We are coming to you from Moi Sports Center, Kasarani, and we are right here with Shehe Casypool mwenyewe. Mambo vipi?
Mungu anabaki kuwa Mungu jana, leo, kesho na milele. Hakuna Mungu mwingine kumshinda yeye.
Yeah.
Ametupa uzima, ametupa jina, tunashukuru. Tunasema Allahu Akbar.
Aha.
Yeah.
Leo hii umetuita hapa tukiangalia mavazi yako Nairobi United.
Yes.
Tuambie form ni gani?
Yes, Nairobi United ni timu ya mpira ambayo iko chini ya foundation ya Sakaja Foundation, ambayo His Excellency the Governor of Nairobi Johnson Sakaja Foundation, ambao ni timu governor alikaa chini akasema kwamba wana Nairobi lazima kupitia michezo wacheze mpira, wafanye vitu mingi. Akuja kuweko na governor kama huyo. Ukienda ufanye research dunia mzima, ufanye research Kenya mzima, number one governor mwenye anakuza talanta ya vijana ni Johnson Sakaja. Niulize swali mara ya pili nitakwambia, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano. Ama aje Lawrence?
Kabisa kabisa.
Simemalizika hivyo?
Siku zombo toto.
Yes, kuzombo toto. Yeah.
Tuko na maswali mengi kuhusiana na hilo, lakini tutakuja kuuliza baadaye.
Yes. Yes.
But basically tuambie nini imetuleta hapa. Ndio tukiangalia pale nyuma tuko na wachezaji.
Yes.
Yes.
Kitu nimewaleta hapa ni ya kwamba tunapanga mchezo kubwa sana ambao itakuwa ni mchezo wa mpira ambao itakuwa inafanyika hapa ndani ya Kasarani, Moi International yeah, ambayo itafanyika tarehe 27.
Sports Center Kasarani.
Na tumekuja kwa sababu tuliona last time vile Wakenya walijitokeza kusupport timu yao ya Kenya Harambee Stars. Tunawaomba wajitokeze kwa wingi, tujaze kiwanja kwa sababu tunaenda kupiga Muganda asubuhi saa 12 asubuhi.
Chinja ua.
Wacheza na kina nani?
Tunachinja kuua. Wanacheza na Waganda. Wanacheza na Waganda. Lawrence, waambie.
Chinja ua, chinja ua, chinja ua.
Chinja huo, waambie timu ya Uganda ni gani?
Lazima wakufe, inaitwa Nike FC.
NEC FC. Wanakuja, tumekuja hapa tumwambie wakuje kama wamekula mandizi ya kutosha, kwa sababu wanaenda kubumburushwa, wanaenda kukurukushwa, wanaenda kupelekwa mbio kabisa. Umeona hapa kwa ground for the first time tuko na governor mwenye hajaangalia tarehe. Tuko na mandugu zetu hapa wenye ni wa Kenya, wa Somali. Yule player anaitwaje?
Ashraf.
Ashraf. Mtoto mdogo anacheza na anacheza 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 mpaka nasikia kocha wa Manchester United anasema tunamtaka huyu Sakaja, akaambia usijaribu.
Moto kama pasi.
Huyu ni tulia.
Tulia kwanza.
Tulia, umchukue. Unasikia? Hizo ni vitu za ndani, unajua huyu hajaijua.
Za ndani shehe.
Mtoto mdogo hajui hizi maneno hapa.
Za ndani shehe.
Huyu hajui.
Mwambie
Tuko na player pia mwenye ni Oga, mwenye pia yuko hapa.
Karamo
Karamo. Unapata point? Na tunampa hata mtoto wa kike wa Kenya. Tunampa hata mtoto wa kike wa Kenya wakishamaliza kucheza.
Wakishamaliza kucheza.
So tarehe 27 tuko na mechi kubwa sana ambayo itafanyika hapa ndani ya Kasarani Nyayo Stadium, ambayo itakuwa inaanzia kuanzia saa ngapi, Lawrence?
Nyayo Stadium saa 10
Saa 10 hadi mpaka saa inaisha.
mpaka watu wamalize kuchinja, tumalize kuchinja mtu.
This month, eh?
Waganda tunawapiga 20. Nimeambia nime negotiate hiyo bao. Nimewambia wajaribu tu wafanye 5, tusifanye aibu. Kwa sababu bado tunataka kwenda kuwasalimia kwa Uganda.
Tuliona hata ulikuwa huko kuokota.
Sasa kwa sababu ya mwokota huko, ninaomba Lawrence, ongea na maplayers wawapige 5.
Wapige tulipata mbili.
Najua wanapanga kuwapiga 20.
Kama kwa tulichukua nyumbani tutashindwa vipi shehe?
Wapige 5 ndugu yangu, usiniharibie maokoto.
Nyumbani shehe.
Sasa wanapigwa asubuhi kama burukenge. Alafu entrance ni 300. Pesa kawaida. Kama uko na chali yako, kama ni regular ni ticket ni 300. Kama chali yako amejiweza mfuko 1000 VIP. Unatulia, unavuruta soda, umetulia VIP. Mtu kama huyu, si unajua penye anafaa kukua. Si unajua huyu?
VIP.
Huyu unajua ni wa VIP.
Kuna pia VVIP.
Huyu sura isipoenda kwa VIP hata ipendwa na mwanamke. Kuna VVIP ambao pia hii sura inafaa kuwa huko, ndo ulemavu wa sura mtu amuonee huruma, ampende huyu. Huyu kijana mwenye hapa pembeni.
Ticket watu wanapata vipi labda?
Pesa ngapi? Pesa ngapi hiyo VIP?
Ticket nimekwambia ni 300 regular, 1000 VIP na VVIP.
VIP 3000 VVIP.
Wanapata wapi?
Tikiti.co.ke.
Ticket inapatikana tikiti.co.ke. Jamani, ukikosa kukuja utachekwa tu. Ni Saturday, umetulia na mtoto wako wa kike, mlete Kasarani Sports Ground.
Aha.
Labda umejaribu umesahau kitu muhimu bana Casypool.
Yeah. Yes.
Wale watanunua tiketi 100 wa kwanza tunawapatia free jersey exclusive hiyo.
Ha, sikia maneno kama hiyo.
Exclusive.
Songa hapa mbele.
Mlisikia wapi hiyo?
Hiyo ni gavana anasema.
Mlisikia wapi hiyo?
Ongea Lawrence hapa.
Mlisikia wapi hiyo?
Hajasikia.
Wale wananunua tiketi 100 za kwanza wanapata jersey free exclusively.
Unavaa jazi.
Free just.
Mbona ukose kuja?
Unavaa jazi. Yaani ukikuja na chali yako ukinunua kwanza, mmenunua nyinyi wawili, mtakuwa na jazi yenyewe mmevaa nyinyi wawili, unaandika wangu wake. Wangu wake.
Mpoa.
Wangu wake.
Yeah.
Wangu mkidivorce utakuwa unamkumbuka na jazi kwa nyumba ya mwanaume mwingine. Yes.
Aha. Labda sababu tuko hivi.
Ah, daktari ndio huyu hapa. Huyu ndio unaona timu ya Sakaja imewekwa paka daktari ambaye anaangalia. Sema kitu hapa shehe. Waambie kuhusu na uongee kuhusu governor, ongea kuhusu governor hapa.
Karibia tu hapa. Karibia hapa.
Nimewasalamia wote.
Yes.
I'm a strength conditioning coach na hii team in future, in coming days, it will be the biggest team. The biggest team.
Yes.
And we want to thank Sakaja, by the way. Ameinua sana hii talent na mimi pia nashukuru kwa hapa kama strength and conditioning coach. Kwa hivyo tafadhalini Saturday muje, na pia niko na zawadi yenyu for the first 20 people wale watakuja, sitawaambia ni nini, mfike hapo.
Unasikia paka strengthening coach. Anaitwa strengthening coach. Hizi vitu za kizungu ni ngumu, watu wenye hawakurudi shule saa 8 kama sisi tunaumia. Imeingia hapo hivyo. Imeingia mpaka nasikia imeshika vizuri.
Mashallah.
Mashallah. Unasikia? Kutakuwa na zawadi ambayo ni kubwa. Alafu ona kuna mtoto wa kike hapa, sema kitu mtoto wa kike. Mtoto wa kike sema kitu, sema jambo mama yangu. Mama.
Habari zenu kila mtu. Pale on Saturday tutakuwa na game kubwa tukicheza na NEC FC. Ukibuy ticket ni regular ni 300, VIP 1000, VIP 3000. Alafu kuna jezi hapa, ukibuy ticket tunakupea jezi the first 100 people. Yeah.
Unasikia? Huyu ni dada wenu ambayo yuko na ana believe kwa His Excellency the Governor of Nairobi, Sakaja. Unasema nikuambia Sakaja kitu kwa. Ambia governor kitu kwa. Mwambie kitu, unaongea na Sakaja one kwa. Mwambie.
Gavana, asante sana, umeinua vijana,
Yes.
Songa mbele, songa mbele.
unatupea support, unatupea support.
Songa mbele kidogo. Ndio governor kuone vizuri. Governor huyu anakuongelesha ndio governor. Ongelesha governor hapo governor.
Gavana, tunakushukuru sana, umetupea support yenye hata hatukutarajia, na on Saturday tunasema hatutakuangusha, lazima tupige hao vijana tano.
Governor.
Governor ni mjamo,
Gavana ni mjamu.
Jamo.
timu ni jamo na ni Naiboys United kabisa.
Kwisha maneno. Kwisha maneno. Kwisha maneno.
Tuna maswali kadhaa.
Ah, Casypool, tuko na maswali yetu.
Definitely mtu akikuona hapa ukizungumza, umesema governor ni mjamo.
Yes. Mjamo.
Tukiangalia pale mbeleni kwa mtu ambaye alikuwa anampinga sana, ni maokoto ni nini?
Mimi mtoto ameharibika kichwa huyu.
Ni wewe.
Mimi Kevin Onyango Odhiambo jina ya kitambo. Sasa mimi naitwa Yakub Maalim Mweli. Mimi nipinge Sakaja. Mimi. Watu wameharibika kichwa shehe. Watu wanaanza kuvuta vitu mbaya huyo.
La pili,
Niulize ni jina.
Wewe ni mtu mwenye kwa wewe ni Shiko.
Ngoja.
swali tu, swali tu.
Shiko. Shiko.
Aha.
Ukiwa hapo.
Kwa mtoto mwenye umenyooka ni mtoto wa kike, acha kudanganya kwenye mikrofoni.
Ukiwa
Mimi.
Sio wewe.
Wote tunatembea tu miaka zote tumekuwa
Atoe ushahidi.
Maokoto mzuri.
Gavana ni mjamo. Gavana ni mjamo.
Mbwegze. Governor ni mjamo, ngumi ni mbwegze, timu ni jamo, Nairobi United.
Mwepse. Mwepse. Yes.
Swali ni je, niko na swali kwa niaba ya watazamaji, kwa niaba ya watazamaji hawa wote, swali ni Pia uko na mpango wa kuwania ugavana 2027 Nairobi.
Usiniulize shehe. Kwa heshima, wewe ni mtoto wa kike. Yes, watazamaji wa gani? Wa wapi niliongea? Wapi? Kama Sakaja akiwa wapi? Sakaja akiwa wapi? Wewe kichwa chako mbaya nini wewe?
Wewe si ulisema unasimama wewe.
Mbona yaani nikuulize shehe, hawa watoto siku moja wataniingisha kwa dhambi shehe. Unajua alafu mimi ni mtu nimenyooka, watoto wataniharibia siku moja hawa.
So you're not vying for the...
Eh? Mimi nivae kama Sakaja yuko. Kichwa mbaya nini? Sakaja anapiga zake 10.
Ndio anze kuvaa.
Unasikia? Hakuna kama amai kufanya kazi kushinda Sakaja Nairobi.
Kwa hivyo hujawahi kuzungumzia kwamba unataka kuwania kuwa governor.
Salamu alaykum.
Angalia hapa kamera, angalia chini.
Salamu alaykum. Huyu ananiharibia.
Wanasema uangalie huko.
Eh?
Angalia kwa kamera.
Niangalie wapi?
Ama ametumwa?
Wewe umetumwa.
Uambie
Ametumwa shehe.
Unatumiwa na nani? Na opponent. Hakuna opponent anaweza kupiga Sakaja town. Sakaja anabaki kuwa number 1 governor Eastern Central Africa. Hakuna Kenya mzima hakuna kushinda Sakaja. Tulisema juzi shehe.
Kabisa.
Salamu alaykum.
And it's out there right now that
Eh. Yeah.
Wakumpinga hajazaliwa.
Wa kumpinga hajazaliwa.
Shehe is not vying.
Bado. Wa kupinga Sakaja hajazaliwa. Sakaja anakula zake 10 zote. Sisi tutakuwa naye, tutamsupport. Yes.
Nakubaliana Sakaja anafanya kazi.
Tunaiona.
Unaona muone ni mtoto koje huyu.
Angalia hata kiwanja hiyo.
Ha?
Kuimpeach basi, mbona anataka?
Eh? Wacha nikwambie kitu moja na nitakurudilia. Unajua Nairobi hii ma MCA wana njaa kushinda kitu yote. Ukiona MCA piga hata kofi kwa sababu wana njaa kushinda kitu yote. Kazi ambayo Sakaja anafanya Nairobi hii imeonekana na inajulikana. Yes.
Ningeomba labda if there's anyone who's not that busy huko nyuma, tutafutie tu video Shehe
ziko mingi.
Mimi
akisema anataka kuwa governor.
Ziko mingi sana.
msiende mkagenerate AI, mnakuja kutaka kunimaliza na mimi.
Tumuonyeshe tu.
Tafuteni mtu mwingine wa kugenerate AI. Mimi narudi kwa kusema hivi. Governor ni mjamu Nairobi. Johnson Sakaja ambao anajali vijana. Timu muona ni kubwa sana hapa. Vijana wanafanya kucheza mpira. Vijana wengi wametoka kwa madawa kukuja kufanya mpira. Amesaidia maisha ya vijana na sio hao peke yao. Kuna pia matimu ambazo zina watu wanakuja na wana train na anawasupport. Mimi ni nani nipinge Johnson Sakaja? Mimi ni nani nipinge Johnson Sakaja? Mimi ni mtoto wa Kiislamu mwanangu. Unapatia point? Maombi yangu inakuanga ni kitu moja. Na hii inakuanga ni dua napiga kila siku. Raila Amolo Odinga siku moja kuwe Muislamu na Johnson Sakaja kuwe Muislamu. Simple.
Kule nyuma naona akisema huko kwenye maokoto.
Sasa mtoto amekuwa nitatoka kwenye microphone mimi.
Kule nyuma wanasema.
Ah, no, wanasema kwa nyuma.
Alafu kuwa na heshima nani Shiko, tunaheshimiana sana mimi na wewe.
Kule nyuma wanasema.
Tusidhanie tuko level moja tuzoeane shehe.
Lakini mtu anapiga kazi ndio kupigwa vita, sio?
Siongei leo, yeye
Hata Yesu mlimkataa na alifanya kazi.
yeye ametumwa aulize, yeye ametumwa aulize.
Hai shehe, ni kama ametumwa huyo.
Ametumwa aulize, no. Hiyo swali yako nayo.
Sasa unajua tunaangalia the wrong side, wanaongelesha mtu gani huyo? Ninarudia kwa kusema hivi. Tuko pamoja na Sakaja hapa na hapa. Saturday tuko na Sakaja, anaingia hapa, mimi niko hapa. Tunaenda kujaza Kasarani.
Nyayo.
Nyayo.
Nyayo Stadium.
Nyayo.
Tunaenda kujaza Nyayo Stadium mpaka juu. Wa Nairobi wanakuja kucelebrate Sakaja na timu yake ambao ni Nairobi United. Kuweni tayari na hizi kamera kwa vile tunaenda kujaza. Wakenya wanaenda kukua wote kwenda kusupport Nairobi United. Hii ndio timu ambao itatupeleka next level ya maisha. Hii ndio timu ambao itatuinua.
Timu ya majenzi, timu ya majenzi, timu ya majenzi.
Nairobi ndo Kenya, timu ya majenzi. Wapatia point. Alafu siku nyingine dada, kuwa na heshima. Wewe mtoto mdogo sana kwangu, siku nyingine unaniwekelea vitu nisijasema, inakuwa ni makosa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Nasema
And Casypool, tukiongelea bado mpira, of
Sasa shehe.
Yeah.
late tumeona Kenya nchi defense zimekuwa zikija zikicompete.
Yes.
Juzi tukaona kuwa Mogadishu FC na I think KDF or something walikuwa wanacheza
Yes.
Polisi.
and police, na tukaona pale ni kama after game iliisha, wale vijana wa Mogadishu walibehave wakikanyaga flag na vitu kama hizo.
Yeah. Yes.
Sijui uko na nini ya kusema since pia tunaona nchi jirani ya Uganda pia inakuja.
Naweza kusema hivi, mimi ni mzazi, sasa niko serious. Mimi ni mzazi. Watoto wadogo wanaweza kuwa na mapungufu na madhaifu. Mtoto ni mtoto, mzungu, Mwafrika, Msomali, Muethiopia, ni mtoto, ni teenager. Kuna wakati mtoto anaweza kukosea kwa sababu ako excited, ama amekuwa carried away. Kuna stage ya adolescent stage, huwezi control mtoto mdogo. Na wale watoto ambao uliona kwa kamera ni watoto ambao wako kwa adole. Yote ambao wamefanya kwa kamera isiwafanye mwanze kuanza kutupa macheche na maneno ambazo hazifai. Timu ambao tuko nao hapa, umeona kuna mandugu zetu kutoka Somali ambao ni kiasili ya Kenya wanacheza na sisi. Mandugu zetu ambao wanaishi hapa Eastleigh wa Kisomali, wana kiasili ya Kisomali, ni mandugu zetu. Tusibadilishe hii maneno ikuwe ni kama ya ukabila. Tumeishi kwa amani, tumeishi kwa upendo. Kama wazazi tuombe watoto wetu. Wale ni watoto wadogo, Tutawa correct penye tunaweza kuwa correct. Vile tu pia nyinyi kuna majenzi wawili watatu wanaweza kumisbehave, imaanishi wote. So I think tusiweke kitu ikuwe ni kubwa, ikuwe tribal, ikuwe ni kuwa racist. Those are young kids wana grow kama mtoto wangu, kama mtoto wa mtu mwingine. Tusiwapige vita. Tuwa correct where we can correct them and tusigeneralize kama community fulani tuanze kuwarushia mawe. Yeah.
Shehe, kuna kipindi nimekufanyia interview ukawa unasifu sana kandanda ya Waganda, ukasema Kenya haiwezi Uganda kwenye kandanda kabisa.
Yeah.
Sijui leo kuna tofauti gani kwenye tofauti ya
Yes. Unajua siku zote waandishi wa habari ni watu ambao wanataka kupata vitu za kuandika. Wewe nani, nikumbushe jina huyu kijana anaitwa nani? Nikumbushe huyu anaitwaje wewe?
Bra.
Unaitwaje? Wewe ndo nakuongelesha, unaitwa nani?
Shagwe.
Nikumbushe jina lako, unatoka media gani? Wewe umesomea media?
Unamjua?
Wewe ni TV47.
Wewe umesomea media ama ulijipata asubuhi hauna kitu cha kufanya ukabeba mic? Hakuna siku nimefanya na huyu interview ya Uganda kukuuliza. Napatia point. Nani? Na unaitwa nani? Nikumbushe jina lako. Huyu anaitwa nani? Tumekuwa nayo wapi lini? So tuheshimiane. Patia point. Tuheshimiane.
Lakini kuna time nyingine pia ulisema.
Nani Mashpool? Huyu anaitwa nani huyu?
Shaka.
Sijui, sikumbuki, niambie.
Kuna time pia ulikuwa unaongelea game ya Tanzania
Huyu ni ni Nuru Okanga. Nuru Okanga wa mchongo.
ukasema game ya Tanzania inakuanga juu, ya Kenya inakuanga chini.
Yes.
Either way leo umesema game ya Kenya iko juu, even confused.
Yote 5-9 ni ya kwamba unajua kwenye siasa kuna watu ambao wametumwa. Na tunawajua ni mmojawapo nyinyi, msikuwe bias kwa maisha na msiongee vitu hamjajua. Tuna support Nairobi United na roho yetu yote. We are supporting His Excellency the Governor Johnson Sakaja na roho yetu yote. Tarehe 27 tujitokeze kwa wingi. Wakenya tafadhali mjitokeze kwa wingi. Tutakuwa tujaze stadium tuoneshe vile tuna support timu yetu. Timu ni Nairobi United ambayo iko under Sakaja Foundation, under his able leadership of His Excellency Johnson Sakaja, na tunataka kupiga Waganda kama tunapiga kitu kinaitwa burukenge, ama kupiga umbo imekanyaga mlango wa msikiti, ama kupiga ex wako ni kama unakumbuka.
Casypool,
Yeah.
wewe unaona watu wenye
No, wamelaki madada zetu. Niliona Governor Ochila yako alilaki nini. Mimi niliona His Excellency Johnson Sakaja pia akituma maneno mazuri kwa madada zetu, inamaanisha tunawapenda. Sport sana sana, unajua mpira ndio inaguza mtaa. Mpira ndio kila mtu anacheza, si wote tumegrow. Hata mimi na hii tumbo nimegrow kucheza mpira, ni tu divert kidogo. So mpira is about young people, na tuko na talent mingi, na tukipata opportunity kama hii na tupate governor kama mwenye ana support kitu kama hii, juhudi yetu nyinyi kama Wakenya ni kusupport kwa kujitokeza kuja kuona. Let's come and support our own, na to support governor, to support nchi kwa jumla, kuhakikisha kwamba when we celebrate them wako na moral na wanaenda kufanya mambo mazito.
So maybe tukimalizia, hivi inamaanisha kwamba ukiangalia hizi kamera, you have endorsed Governor Sakaja for 2027. Ukiangalia hizo kamera.
Yote 5-9, I am here because of His Excellency Johnson Sakaja. Tarehe 27 tutakuwa kwa kiwanja na governor. Unapata point? Hakuna siku ni tutapinga governor ambaye ako kwenye kiti. Hiyo itakuwa ni mchezo tunafanya ya kalongolongo. Yeye ndo amekalia kiti, yeye ndo ako kwa authority, na pia kwenye vitabu za dini Quran pamoja na Biblia inasema heshimuni viongozi ambao wako kwenye mamlaka. Mimi nimeshika dini, ninamheshimu Johnson Sakaja na ninamsupport 100%. Wakati wa siasa ikifika ni wakati wa siasa. Kwa sasa let's support Johnson Sakaja, the governor of Nairobi. Kuna kitu kingine?
Asante sana. All the best.
Asante sana.
Labda kusisitiza tu, tiketi wanapata wapi?
All the best. Utacheza?
Tiketi. Tiketi mnahakikisha mnaenda kwa tikiti.co.ke. Mchezo iko tarehe 27 ambao ni Saturday, Nyayo Stadium.
Naona jazi za kwanza 100.
Na wale wenye watangulia 100